Sasa wakala wa ndege za serikali umehamishiwa Ofisi ya Rais kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Mwenyekiti, unafahamu kwamba mwaka 2018 tulitenga fedha 17 18 bilioni 509, mwaka uliofuata bilioni 497, na mwaka huu zinaombwa bilioni 500 kwa ajili ya manunuzi ya ndege za ATCL. Lakini sisi wote tunajua ATCL hawamiliki ndege zile. Ndege zile zinamilikiwa na wakala wa ndege wa serikali. ATCL inakopa, inakodishiwa ndege zile. Halafu tumepitisha huko, tunategemea kwamba CAG atakwenda atakagua Wizara ya Ujenzi na kadhalika na nini. Ghafla tunaambiwa kwamba wakala wa ndege za serikali hayuko tena Ujenzi, iko Ofisi ya Rais. Serikali inataka kuficha nini? Manake una mtu mwingine anafanya procurement, una mtu mwingine anamiliki ndege, una mtu mwingine anaziendesha zile ndege. Serikali inataka kuficha nini? Na kwa nini mnafanya mambo bila kutumia maarifa? Mnajaza jambo kama hili lenye maprocurement ya hela nyingi chini ya Ofisi ya Rais. Ikitokea doa hata kidogo, mnamgusa rais moja kwa moja. Na sisi hata laza damu tutasema moja kwa moja. Na ndio maana hivi vitu huwa vinatenganishwa ili angalau mkuu wa nchi anakuwa juu aweze kudeal na hawa wa chini. Mnarundika yote procurement yote zenye utata, hatujui zilitangazwa lini, negotiations zilikuwaje, mandege yanadondoka kila siku. Juzi hapa KQ Dreamliner yao imekwama, imetua hapa Dar es Salaam. Ikianguka yetu hapa twende kwa mlaumu rais.